Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, bado tuendelea na darsa ya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na bado tuko katika Fathu Makkah. Fathu Makkah. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikubaliana na masahaba kila mmoja ashike sehemu yake, na pindi alipokaribia Makkah, Ar-Rasul salawati rabbi wa salamu alayhi akagawanya sehemu. Upande wa kulia akafanya kiongozi awe Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu wa ardhah, na akamwamrisha aingilie Makka sehemu ya chini kutoka Makka ambao hujulikana kama Kudai, na upande wa kushoto. Na Khalid bin Walid alikuwa na kabila tofauti, kana ma'ahu Aslam wa Sulaim wa Ghifar wa Muzaina wa Juhaina. Kabila hizi tano ilikuwa chini yake. Upande wa kulia, kwa sababu ilikuwa kundi tatu, ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa wakaachana njiani, akaambiwa Khalid bin Walid, wewe pamoja na hizi kabila unazoziongoza waingie na Maka kwa upande wa chini. So wakaelekea huko. Az-Zubair ibn Awam radhiyallahu anhu alikuwa upande wa kushoto, alikuwa pamoja na al-Muhajirin. Kwa hivyo Muhajirin walikuwa kundi ya pili na walikuwa upande wa kushoto wakiingia Makka. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam akaamrisha waingie min Kada. Kudai ni chini Makka, Kada ni kutoka juu. Na akawaambia kwamba wakutane sehemu fulani, na akawaambia uendelee mpaka ufike sehemu inayojulikana kama Hajun. Na Hajun inajulikana ni sehemu kuna makaburi nje ya Makka, na sehemu hizo ndo masahaba baadhi yao walizikwa, na husemekana pia Umm al-Mu'minin Khadija amezikwa hapo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ikawa yuko katika sehemu ya katikati, na yeye yuko pale. Aliyeshika bendera ni Qais ibn Sa'd ibn Ubada radhiyallahu anhu wardah, na ni Ansari, na wao alikuwa kiongozi la Ansar, na ndio alikuwa kiongozi, na Rasul alikuwa katika sehemu ya katikati. Kisha kulikuwa na kundi ambao walikuwa hawana farasi wala vipandio, walikuwa wakitembea kwa miguu, arrajala, na hao waliongozwa na as-sahabi Abu Ubaida ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu wardah. Na maneno ya mwisho aliwaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wakiachana, Khalid akiongoza, Zubair akiongoza na Qais akiongoza na Abu Ubaida, aliwaambia la tuqatilu illa man qatalakum, usimpige vita ila yule ambaye anawapiga vita. Wanahahum an qatli an-nisa'i was-sibyan, akawakataza musiwaue watoto na wanawake. Wa alla yujhizu ala jarih, na ikiwa kuna mtu amewapiga vita mkamuumiza akaanza kujeruhiwa, haizi tena kupigana, msimmalize, mwache hivyo hivyo. Kwa hivyo mtu kama ameumia akakimbia akawa yasema haizi tena kupigana, msisemi mtammaliza, msimue, mwacheni. Wala yatba'u mudbiran, na ikiwa kuna mtu amekuja kuwapiga vita ikawa sasa yuakimbia, basi msimfuate, mwacheni. Mwongozo uliotolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni hiyo, lakini alitoa majina 12 na akasema hawa wauawe, kama ilivyokuja katika hadith ya Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, ilivyokuja katika Sunan Abi Daud. Asema Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, lamma kana yawm fathi Makkah amana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-nasa illa arba'ata nafarin wa imra'atayn. Hadithi ni tofauti, tukizikusanya zote wanakusanyika watu 12. Hadithi hii imetaja watu sita. Asema Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alituamrisha tusiue mtu isipokuwa watu sita, wanawake wawili na wanaume wanne. Qala sallallahu alayhi wasallam, uqtuluhum, waueni hawa, wa in wajadtumuhum mutaalliqina bi astari al-Kaaba, hata kama mkiona wameingia wameshika nguo ya al-Kaaba, hawa hawana heshima na damu yao haina heshima, wamalizeni. Fadhakara, katika wanaume akataja Ikrima ibn Abi Jahl, mtoto wa Abi Jahl Ikrima, na baadaye ar-Rasul atamsamehe na ataingia katika Uislamu. Na Abdullah ibn Khatal na Miqyas ibn Subaba na Abdullah ibn Sa'd ibn Abi Sarh. Na kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, baadhi ya al-Ansar walikuwa wana hasira na Quraish, kama ilivyokuja katika Musnad Imam Ahmad wa Jami' Tirmidhi wa An-Nasa'i fi Sunan al-Kubra. Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu asema, lamma kana yawm Uhud qutila min al-ansari 64 rajula, ilipokuwa vita vya Uhud waliuawa Ansar wanaume 46, 46, wa min al-muhajirin 6, na watu wa sita katika muhajirin waliuawa. Faqala ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, masahaba zake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikumbuka yale ambayo yaliyojiri kabla miaka 6 iliyopita. Hawakusahau namna Quraysh walivyowafanya katika vita vya Uhud. Masahaba wakasema, la in kana lana yawmun mithlu hadha min almushrikin lanurbiyanna alayhim. Wakaambiana wakasema, itafika siku tutapata fursa dhidi ya hawa Quraysh, na siku hiyo itakapofika basi tutawaua idadi walioua mara mbili yake, hatutawabakisha. Jambo hili, falamma kana yawma fath, ilipofika siku fathi Makka, wakaona kwamba siku yao imefika ya kulipiza kisasi. Qala rajulun la ya'rif la Quraish ba'da al-yawm, mmoja akasema hakuna Quraish baada ya leo, Quraish tushawamaliza leo, wacha 46 au wacha mara mbili yake, wote hakuna atakayobakisha. Fanada munadi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mmoja aliyetumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, watangazie watu. Akaanza kutangaza akasema, amina al-aswad wal-abyad illa fulanan wa fulanan nasan sammahum. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akasema hakuna mtu afai kuguswa wala kupigwa wala kuuawa isipokuwa watu ambao wamewataja kwa jina, na wengi wao hawatauawa, in fact watasamehewa na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Quraish walipoona kwamba kuna watu wanaingia Maka kutoka juu, wakaamua kukusanyana, wakawa wamejikusanya, na walipokusanyika wakafika pamoja na wafuasi wa Bani Bakr Bani Bakr ni kundi moja, kundi la pili pamoja na Bani al-Harith ibn Abdi Manaf, na kundi la tatu watu kutoka kabila ya Hudhail, na Hudhail ndo kabila ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wardah, pamoja na Quraish wakakusanyika sehemu ya Makka kule chini. Na nani aliambiwa apitie kule chini? Khalid bin Walid radhiyallahu anhu. Bahati yao mbaya. Qala waqalu nuqaddimu haula, wakasema tuende tuwapate wale. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipojua kwamba Quraish wamekusanyika pamoja na Bani Bakr pamoja na Bani al-Harith ibn Abdi Manaf pamoja na Hudhail, akamuita Abi Huraira radhiyallahu anhu akamwambia, ya Aba Huraira. Ar-Rasul akaja akasema, labbaika Rasulullah, nimekuitikia mtume wangu. Qala ihtif li bil ansar wala yatini illa ansari. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, niitie watu wa Ansar na unikusanyie hapa, waambie na waita, na asije mtu illa kutoka jamaa au kundi la Ansar, wale ambao walionusuru. Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala fahataftu bihim, nikaanza kupiga fujo kuwaita Ansar, ya ma'shara al-ansar, mwaitwa na Rasulullah. Faja'u faatafu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waliposikia kwamba Rasul anamuita wote wakakimbia, na akasema Abu Huraira, kama wewe wajua si Ansar hujaitwa usije. Wakakusanyika sehemu kama hivyo mpaka wakamzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi yao. Qala sallallahu alaihi wasallam, asema Abu Huraira, faqala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tarawna ila ubashi Quraish wa atba'ihim uhsuduhum hasta hatta tuwafuni bis-safa. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ansar, maona hili kundi lililokuwa hapa lililokusanyika, Wamekuja kwa vita, wamalizeni. Anayesimama nje yenu na musafishe barabara mpaka mufike As-Safa. Kalipoingia katika Makka, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba, kulikuwa na kundi walikuwa katika sehemu inayojulikana kama Khandama. Na Khandama ni jabali iliyoko chini ya Makka. Alikuwepo pale ni Safwan ibn Umayya wa Ikrimah ibn Abi Jahl na Suhail ibn Amr wakiwa Khandama. Na amini usiamini, hao ambao waliokuwa wakizuia Waislamu kuingia Makka, Safwan ibn Umayya na Ikrimah ibn Abi Jahl na Suhail ibn Amr, baadaye wataingia katika Uislamu. Bali wao baada ya Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuna ambaye atakayenusuru Waislamu kama wao. Wakakusanyika pamoja na kundi na wafuasi wao, wakawakataza kundi la masahaba waingie katika mji mtukufu wa Makka. Famanauhu min ad-dukhul, wakawakataza wakawazuia. Washaharu as-silah, wakatoa silaha zao. Walipotoa silaha zao, na Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwapatia mwongozo masahaba, musimpige mtu yoyote, musipigane na yoyote, musimue yoyote, ila yule ambaye anayewazuia, anayewapiga vita. Maadamu wametoa silaha, laiti wangezuia kuwatishia masahaba. Wakaendelea wale ambao walikuwa na mishale wakaanza kuwarushia masahaba. Waramauhu bin nabl. Ilipofika hivyo sasa masahaba wanarushiwa mishale, na wao sasa wakaingia katika attack mode, wakaanza kuwapiga vita. Faqatalahum Khalid radhiyallahu anhu faqatala minhu qariban min 20 rajula, akawaua watu 20 katika kundi yao. Wanhazamu, wakashindwa. Khalid radhiyallahu anhu naye upande wake masahabi wawili waliuawa, na hao ni wawili, jina zao ni Kurz ibn Jabir al-Fihri radhiyallahu anhu na Hubaysh ibn al-Ash'ar al-Khuzai. Na huyu Hubaysh ni ndugu yake Ummi Ma'bad ambaye Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoenda hijra alimuona Ummi Ma'bad ambaye alimpokea. Sasa walipouawa watu 20, mbio wakakimbia ndani ya Makka. Khalid radhiyallahu anhu akafuata wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwafuata, aliwaacha akaendelea njia yake. Walipoingia ndani ya Makka hawa ambao waliokimbia wachokozi walioanza vita na tabu wao, Abu Sufyan ibn Harb ambaye baadaye pia atakuja kuwa Muislamu radhiyallahu anhu, saha bihim, akawapigia fujo na kuambia, man aghlaqa babahu wa kaffa yadahu fahuwa amin. Akawaambia, kuweni wajanja, yule ambaye, kwa sababu sasa hivi wameona jeshi na wameshindwa na watu 20 wameuawa, na sasa wamekimbia kuingia ndani ya Makka, hawajui wajifiche wapi. Abu Sufyan akawaambia mwelekeo ndo huu, anayeacha kupiga vita akaeka silaha kando akajifungia ndani ya nyumba hatafanywa lolote. Faja'alu yaktahimuna ad-duwar, kila mmoja akaikimbia kwake. Wayughliquna abwabaha alaihim, na wakijifungia ndani ya majumba zao. Na katika watu ambao waliojifungia alienda kupiga vita masahaba ni Himas ibn Qais, na alikuwa katika wale ambao walioshindwa pamoja na Bani Bakr. Abu Sufyan alipoona watu wanaingia katika majumba zao wanakimbia, jaa Abu Sufyan ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na hapo ashakuwa Muislamu karibu siku moja siku mbili. Waqala ya Rasul Allah, ubihat khadra'u Quraish la Quraish ba'da al-yawm. Akasema, yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu, leo Quraish wamemalizwa na hawajabakishwa, na hakuna Quraish baada ya leo. Namna watakavyomalizwa hakuna atakayebakishwa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamkumbusha na kumbainishia kwamba mimi sina vita na nyinyi. Anaingia kwake kwa uaminifu, kwa adabu, hatuna tabu naye. Mtu ikiwa amekuja akiuawa ni yeye mwenyewe ndo ametaka. Kisha Rasul akasema, man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin, anaingia katika nyumba ya Abu Sufyan amesalimika. Waman alqa silaha fahuwa amin, Na yule aliyebeba silaha akatupa akaacha, basi huyu yuko salama, hakuna atakayemgusa. Waman aghlaqa babahu fahuwa amin, na yeyote atakayefunga mlango wake wa nyumba na asitoke, basi ameaminika. Rasul lengo yake ni kufunga al-Kaaba bila kumwaga damu. Faqala hum bada ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, aliposikia hivyo na malalamishi ya Abi Sufyan, akamwita Khalid, akamwambia Khalid, wacha vita, wacha kupigana, mwiteni mwanzo huu Khalid. Falamma qadima Khalid ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lamahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul alimlaumu sana, akamkemea kwa ukali, si nimekwambia. Waqala lahu sallallahu alayhi wasallam, Ar-Rasul akamwambia lima qatalta waqad nahituka anil qital, kwa nini umepigana na ukaingia vita na nimekukataza uingie katika vita? Faqala hum badauna bilqital wada'u fina as-silah wa ash'aruna bin-nabl. Complete opposite vile alivyosema Abu Sufyan. Abu Sufyan amesema twaonewa, twauawa, hatujabakishwa, tumemalizwa. Rasul akamwambia mimi si Khalid, nimekuambia usifanye hivi. Then Khalid akaanza kujieleza akasema, ya Rasulullah, hum badauna bilqital, wao ndio wameanza vita, wada'u fina silah, wakachukua tena si vita ya mkono, wakachukua silaha wakaanza kutupiga na upanga. Qala wa ash'aruna bin-nabl, na waliokuwa mbali wakaanza kuturushia mishale. Waqad kafaftu yadiya mastata'at, na mimi nimezuia mkono wangu kulingana na uwezo wangu, lakini ilipofika mahali wanatuhatarisha maisha yetu nikashindwa, nikabidi nifate amri yako ya pili, tusiwapige vita ila wakifanya nini? Wakitupiga vita. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, qada'ullahi khair, sikutaka mdamu kumwagwa ndani mji mtukufu wa Makka, watu 20 wameuawa, lakini vile alivyopanga Mwenyezi Mungu ndio itakavyokuwa. Qala Rasulullah alayhi wasallam, kufu anis silah, kufu anis silah, zuieni na wala msiwe ni wenye kupigana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba wakusanyike wakaswali salat al-asr, thumma udhina faudhina lahum ila salati al-asr thumma salla al-asr. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akaswali asr. Wakakusanyika Rasul ilipofika giza, wakakusanyika sehemu inayojulikana kama Al-Khif. Sasa Makka wamechukua control Makka mji mzima. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba tukutane sehemu inayojulikana kama Al-Khif. Al-Khif ni sehemu ambapo kuna faida kadhaa, lazima ujue juu Al-Khif. Mwanzo Al-Khif ni jabali, na sasa hivi kuna msikiti imejengwa juu yake julikana kama Masjid Al-Khif. Na kwa wale ambao wanaoenda haji ama wamewahi kwenda haji, sehemu ya Mina tent kuna msikiti mmoja mkubwa sana karibu na sehemu ya kurusha mawe. Msikiti huu unajulikana kama Masjid Al-Khif. Sasa ile jabali iliyoko pale ndio hujulikana kama Al-Khif, na Rasul sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wote masahaba wakusanyike sehemu hiyo. Sehemu hiyo pia ina historia. Zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka, walipokuwa ni wenye kuteswa na kupigwa vita na wakafukuzwa nje ya mji mtukufu wa Makka, wakaambiwa wakae kule nje kwa sababu waliamua Quraish, maadamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haachi kufanya da'wa na kabila lake halimzuii, wakaamrishwa Rasul sallallahu alaihi wasallam na familia yake ya Bani Hashim, hata kama wewe si Mwislamu, maadamu wewe ni familia yako, kwa nini humzuii? Kwa hivyo wewe hata kama ni Mwislamu, wewe hata kama si Mwislamu, uko katika mila ya wazee wetu, lakini huu ni kijana wenu mzuie, unless wampiga vita wazi, kama vile Abu Lahab. Abu Lahab hakuwekwa, lakini Abu Talib aliwaambia wewe uko huku, wakafungiwa sehemu fulani, hakuna kufanya biashara nao, hakuna kuoa, na Waislamu wote ambao waliosilimu ambao hawakuwa katika kabila ya Mtume. Hii sehemu ya Al-Khif walibanwa pale na kuwekwa, wakateseka muda mrefu, ikawa hawapati chakula, mateso ya ajabu. Rasul sallallahu alaihi wasallam akataka kukumbuka mahali ambapo tulipoteswa. Allah amenipa nguvu na uwezo, akawaambia masahaba Tukusanyikeni sehemu ile ya Al-Khif. Sababu katika tarehe, jambo la tatu ambalo pia ni muhimu tujue juu ya Al-Khif, sehemu ya Al-Khif, sehemu hiyo wameswali mitume zaidi ya 70 walipoenda haji. Sisi twajua mitume ni 25, sio? Hao ni wale ambao waliotajwa katika Qur'an, lakini idadi ya mitume ni nyingi sana na wako wengi mno. Na Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawaambia wakusanyike sehemu hiyo. Masjid al-Khif leo ukienda ni msikiti mkubwa umejengwa, na hapo wameswali watu zaidi ya mitume 70, akiwemo Nabillahi nani alienda haji? Nabillahi Musa alayhi salam. Katika hali kama hiyo asema, wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amara as-sahabata radiyallahu anhum an yajtami'u fi al-Khayf. Faqad أخرج الشيخان حديث في صحيح البخاري وصحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: منزلنا إن شاء الله إذا فتح الله الخيف حيث تقاسموا على الكفر. Walikubaliana huko, wakaweka huko, wakawalazimisha wakae huko. Kwa hivyo hili jambo ikawa ni jambo ambalo lamkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mingi. Taqasamu, yani Quraish walipokubaliana wakasema ya kwamba Banu Hashim hatuwawoi wala hatuwanusuru wala hatukui wao. Quraish walikusanyika hiyo sehemu, wakawazuia Waislamu katika sehemu inayojulikana kama Shi'b. Sasa mahali Quraish walikutana wakakata shauri, wakaamua kuwapiga vita Waislamu na kuja na uamuzi wa kuwatesa Bani Hashim, ilikuwa ndio hiyo sehemu. Sasa hiyo hiyo sehemu waliokusanyika kuwapiga vita Waislamu, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema tukutane wapi? Hiyo sehemu. Ulama wasema wakana nuzulu sallallahu alaihi wasallam huna shukran lillahi ta'ala ala dhuhuri ba'da al-ikhtifa wa ala idhari dini llahi ta'ala. Sababu ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kukusanyika pamoja na masahaba zake katika sehemu kama hii Al-Khif ni kwamba kukumbuka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kukumbuka nusra ambaye Allah alimpatia na namna na kukumbuka sehemu alipotoka. Quraish walikutana hapa kutudhalilisha na kututesa, na sisi leo tumekuja kukutana hiyo hiyo sehemu, lakini tunakutana hapa ikiwa sisi ndo tuko juu na wao wako chini. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam siku hiyo alipoingia Makka hakushukia katika nyumba yake. Kwa nini? Kwa sababu nyumba yake iliuzwa. Alipofanya hijra alikuja Aqil akauza nyumba yake. Aqil, Abi Talib alikuwa na watoto ambao waliingia katika Uislamu na wengine hawakuingia katika Uislamu, na kuna wengine waliingia moja kwa moja. Wanaume walikuwa wanne: kuna Talib, kuna Aqil, kuna Jaafar, kuna Ali. Ali na Jaafar waliingia katika Uislamu mapema. Talib akafa kabla hajasilimu. Aqil alisilimu baada fathu Makkah, na Jaafar tulimwangazia namna alivyouawa katika vita vya Mu'ta. Aqil kabla kusilimu kwake alimrithi babake yeye na Talib. Abu Talib alipokufa, Abu Talib mamake ni babake Talib, kumaanisha na mtoto aitwa nani? Talib. So Talib na Aqil ndio walimrithi Abi Talib alipokufa, kwa sababu watu wa dini mbili hawarithiani. Ali na Jaafar hawakuweza kumrithi Abi Talib baba yao kwa sababu wao ni Waislamu na Abi Talib ni nani? Si Mwislamu. Na watu waliko katika dini mbili hawezi kupata inheritance. Mtu akifa, mathalan mzazi wako amekufa na hayuko katika dini moja na wewe, huwezi kuchukua mali yake. Kadhalika wewe ukiwa ni Mwislamu na mzazi wako si Mwislamu, ukafa, hawezi kukurithi wewe.
Au mtoto wako waliyadhu billah akawa si Mwislamu ukafa, watoto wa Kiislamu ndo watakurithi, wasio Waislamu warithi. Na mtoto wako ikiwa na mali na si Mwislamu akafa, huwezi kukaribia mali yake wala kugusa baada ya kufa, that is, akiwa hai sawa. Sasa Aqil na Talib wakakusanya mali mbili. Walikusanya mali ya baba yao Abi Talib na wakakusanya mali ya Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliachiwa na baba yake Abdullah. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokufa, nyumba yake ilikuwa ni ya babake Abdullah. Na Rasul baadaye alipochaguliwa kama mtume, kwamba yeye amerithi, alirithi kabla hajachaguliwa kuwa mtume, kabla Uislamu hujatumilizwa Maka. Kwa hivyo hapo hakuna shida. Sasa Talib na Aqil walipokuja wakachukua mali ya ammi yao ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni ammi yao Abdullah, na wakachukua mali ya babao Abi Talib. Talib naye akafa, akabakia nani? Aqil. Aqil akakusanya mali ya babake na mali ya babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hao wawili, babake Mtume Muhammad Abdullah na Abi Talib, ni mandugu wote, ni watoto wa Abdul Muttalib. Tena pia wao wawili ni mama moja, tumbo moja, mama moja, baba moja. Kwa hivyo Aqil alipokufa ndugu yake Talib, mali yote akachukua yeye. Aqil ibn Abi Talib akahitaji pesa, akauza nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari pia, Usama ibn Zaid radhiallahu anhu asema ilipoingia katika Fath Makkah, sasa Makkah ar-Rasul ameingia, wakaulizana, ya Rasulullah, aina tanzil fi darika bi Makkah? E Mtume Mwenyezi Mungu, utashukia wapi? Utashukia wapi? Utashukia nyumbani kwako Makkah? Then ar-Rasul akasema, hal taraka Aqilu min manzil? Aqil kwani ametubakishia kitu? Ameiramba kila kitu, hakutubakishia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba yake ilikuwa ni halali kwa sababu alipata kabla hajachaguliwa kwa mtume. Tofauti na Ali, haizi kuuliza nyumba ya babake Abi Talib kwa sababu walikuwa katika dini tofauti. Lakini kwa heshima aliyekuwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa wema babake Aqil ambaye ni Abi Talib alipomfanyia, hakuweza kumuuliza wewe umeuza nyumba yangu, nataka pesa zangu. Rasul alimwachia kwa heshima na wema ambaye baba ammi yake alivyomfanyia. Sasa hivi ndio walivyo wangwana, watu wenye heshima, watu wenye adabu, watu wenye akhlaq, hawasahau fadla, hawasahau ihsan waliofanyiwa. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam hakumuitisha Aqil, umeuza nyumba yangu, rudisha nyumba yangu, wala hakusema ewe Aqil, ile pesa uliyotumia ukauza nyumba yangu nirudishie. Alizima hivyo, akamwambia kwani Aqil anatubakisha lolote? Kila kitu alichukua, kwa hivyo wacha ikae, will not ask him anything. So Rasul akaenda wapi? Rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda Khif, na alipofika Khif, mtu wa kwanza aliyefika ni Az-Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu. Akaweka bendera, akamtengenezea Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba ya ngozi temporary, akamtengenezea Rasul sallallahu alaihi wasallam. Basi wakakaa pale. Ilipofika asubuhi, Rasul sallallahu alaihi wasallam akaingia Makka sasa kwenda kufanya tawaf. Akaingia na sehemu ya juu ya Kada, chini ni Kudai, kule juu ikawa ni Kada. Ikawa imefika siku ya Ijumaa na ilikuwa ni Ramadhan. Rasul sallallahu alaihi wasallam amempanda ngamia wake ajulikana kama Qaswa, ahsant. Na nyuma hiyo ngamia amemweka kipenzi chake Hibbi ibn Hibbi Rasulillah. Nani ambaye Rasul alikuwa akimpenda na yumpenda babake na yumpenda mamake? Na Usama, ahsant. Rasul alikuwa akimpenda Usama sana, na alikuwa akimpenda babake Zaid ibn Haritha, na alikuwa akimpenda mamake Usama ambaye hujulikana kama mamake Usama. Why was she special to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Alimlea. Naam, ajulikana kama jina Baraka. Asante. Kumbe niko na wanafunzi wazuri hapa, alhamdulillah. Kwa hivyo ajulikana kama Baraka, na alikuwa ni mwanamke wa Kiafrika kutoka Ethiopia. Yeye ndo alimlea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaolewa, akarudi Madina, Makka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwozesha Zaid ibn Harith, na alikuwa akiwapenda hawa wawili. Allah akawajalia akapata mtoto Usama ibn Zaid. Sasa Ar-Rasul akiingia Makka amemweka nyuma nani? Usama. Na Usama umri wake miaka 15 takriban. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam kila alikuwa akimbeba Al-Hasan na Al-Hussein, pia Usama alikuwa akimbeba, akiona kama ni mjukuu wake. So he was very dear. Na tutakuja tutaona namna Usama alivyokuwa akipendwa na watu wa Makka au Waislamu walipokuwa wakitaka kitu serious, walikuwa wakimtuma Usama ibn Zaid, akamwambia wewe nenda kamuuliza Rasul sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo Abubakar hawezi kufanya. Walikuwa wakimwambia nenda Usama kazungumze na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tutakuja tutaona kuna jambo litatokezea katika mji wa Makka, kisha atatuma Usama. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaingia mchana katika mji mtukufu wa Makka juu ya ngamia wake Qaswa, pamoja na Usama ibn Zaid kwa nyuma yake. Wa ala ra'sihi mighfar, na amevaa helmet ambayo inazuia mtu akirusha mshale isimuumize. Lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alipoingia Makka yuelekea Al-Kaaba, hali yake ilikuwa ni hali ya unyenyekevu ya hali ya juu. Qala wa ala ra'si al-mighfar wadi'an ra'sahu ash-sharif ala rahilati tawadu'an lillahi rabbil alamin hina ra'a ma akramahu Allah bihi min al-fath. Alikuwa Usama asema alikuwa mnyenyekevu, kichwa chake akinamisha chini, hata hawezi kuangalia mbele ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa unyenyekevu ya muonea haya Mwenyezi Mungu. Juzi amefukuzwa Makka, leo yuingia kama mkubwa wa jeshi, ameichukua Makka bila vita yoyote. Very simple. Akamwonea haya Mwenyezi Mungu, na katika hali ya unyenyekevu ameweka kichwa chake chini, wadhi'an ra'sahu sharif ala rahilati tawadhu'an lillahi rabbil alamin hina ra'a ma akramahu Allah bihi min al-fath. Alivyoona Rasul namna Allah alivyomnusuru na kumsahalishia kuweza kuikomboa Makka, mji ambao alifukuzwa, wenyeji ambao waliotaka kumuua. Katika hali kama hiyo Ar-Rasul akawa yuko hivyo, hata inna lihyatahu takadu tamusu wasata rahli, kiasi cha kuwa akifanya hivi mpaka madevu yake karibu kugusa ngamia, kumaanisha alikuwa yuko hivi mpaka madevu karibu kugusa kipandio. Katika hali ya unyenyekevu, katika hali kama hii, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda kwa nyumba ya Ummi Hani. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam hakutaka kuingia Makka ikiwa hakutaka, ameshaingia Makka, hakutaka kwenda kwa Al-Kaaba kufanya tawaf ikiwa yuko katika hali ambayo labda hairidhishi, vumbi. Akaenda kwa nyumba ya kazini yake, dadake Ali ibn Abi Talib. Na namjua dadake Ali ibn Abi Talib aitwa nani? Hii sijawahi kusema. Ummi Hani. Ummi Hani binti Abi Talib. Akaja mpaka kwa nyumba ya kazini yake Ummi Hani binti Abi Talib. Alipofika pale Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akavua zile silaha na mapambo, akaoga. Na hii baadhi ya ulama wanasema ikiwa umeenda haji ama umeenda umra ukaingia Makka mara ya kwanza, oga, tawadha, ndo ukafanya tawafu. Hivi ndo Rasul alivyofanya. Kwa hivyo wakatumia dalili moja katika dalili wakatumia kama hii. Faghtasal ar-Rasul, akaoga akatawadha. Na katika hali kama hiyo Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaswali sunna, na ilikuwa wakati wa dhuha. Akaswali rakaa 8, mbili akatoa salamu, mbili akatoa salamu, mbili akatoa salamu, mbili akatoa salamu.
Qala thumma salla thamania rak'atin fi baitiha wa dhalika adh-dhuha. Baada ya kuoga ar-Rasul akaswali raka 8 ndani ya nyumba ya Ummi Hani. Ummi Hani asema lam arahu sallallahu alayhi wasallam salla salatan akhaffa minha ghaira annahu yutimmu ar-ruku'a was-sujud. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoingia ndani ya nyumba aliswali swala ambayo ilikuwa ni khafif, hakufanya ndefu sana. Na hii ndo sunna watu wamefata, miongoni mwao akiwa ni sahabi Saad ibn Abi Waqas. Siku Rasul, siku Allah subhanahu wa ta'ala alipompatia nguvu katika mji, katika ufunguzi wa Al-Madain, sehemu ya Kisra Furs, alipoingia na yeye pia akaoga akaswali raka 8 kama Rasul alivyoswali siku ya Yawm al-Fath. Ndipo baadhi ya ulama wakasema salatu dhuha iliyokuwa chini kabisa ni raka ngapi na iliyokuwa juu kabisa ni raka ngapi? 8. Dalili ni hii, dalili ni hii. Wengine wakasema la, hii ni swala raka 8 Rasul alikuwa akiswali kumshukuru Allah kwamba amemjalia kwamba ameweza kukomboa mji wa Makka, na hii ndio ikawa sunna ya baadhi ya masahaba wameiga alivyofanya Saad ibn Abi Waqas siku alipochukua Furs na kuwashinda, akateka miji zao, basi Saad ibn Abi Waqas naye akaswali raka 8. Katika hali kama hiyo, Ummi Hani alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Ummi Hani katika listi ya watu 12 majina yao yaliyotolewa ni watu ambao yeye ana uhusiano nao, watu wawili katika jamaa zake. Ali radhiallahu anhu alipoona hao watu wawili ama aliposikia majina yao akasema, mimi hawa mimi ndo nitaanza nao niwamalize. Ikawa sasa yuwazunguka katika mji wa Makka yuwatafuta hawa watu wawili. Ummi Hani radhiallahu anha akawa yuogopa watu wake wauawe. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fawajadtu yaghtasil, akawa yuoga. Na Rasul alipokuwa yuoga alikuwa ameshikiwa nguo na Fatima kwa upande mmoja, ili watu wasimuone Rasul akifanya nini, akioga. Asema fasallamtu, nikamsamilia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapokea salamu, akajua ni sauti ya mwanamke, akasema man hadhihi, huyu mwanamke, huyu mtu wa kike ni nani? Qalat Ummi Hani binti Abi Talib, akasema mimi ni Ummi Hani binti Abi Talib. Ar-Rasul akasema marhaban ya Ummi Hani, marhaban ya Ummi Hani, karibu. Alipomaliza kuoga Ar-Rasul akaja, qala falamma faragha min ghuslihi qultu ya Rasul Allah za'ama ibnu ummi Ali ibn Abi Talib annahu qatilun rajulan qad ajartuhu fulan ibn Hubayra. Asema mtoto wa mamangu Ali ibn Abi Talib, huu ndugu yangu ambaye tumbo moja, mama moja, baba moja, amesema kuna watu wawili uliowataja, na mimi nasema hawa watu mimi nitawapeleka kwa Mtume niwatetee, na hawa wako chini ya protection yangu. Asema hakuna cha protection, hawa nitawamaliza nikiwapata. Wakabishana yeye na Ali, mandugu, tumbo moja, mama moja, baba moja. Asema Rasul amesema kwamba hawa wakipatikana popote wamalize. Watu 12 wametajwa, wawili ni hao jamaa zako. Ummi Hani akasema la, huwezi kuwagusa, mimi nitamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam niwaambie wasiguswe, na wako chini ya ulinzi wangu na wako chini ya dhima yangu. Akaja kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi hawa watu wako chini ya ulinzi wangu, na nimesema maadamu wamesema lakini hawataguswa, mimi nitatatua kesi yao. Lakini Ali asema hatungojee mpaka utatue, nitawamaliza. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akajua kwamba Ummi Hani alitaka hawa watu wasikizwe na wasiuawe. Akamfurahisha, akamwambia qad ajarna man ajarti ya Ummi Hani, mtu yote ambaye umeamua asiuawe hata uawe.
Shida lengo letu si vita. Wala na umesema hata wakishika nguo al-Kaaba, hata kama nimesema, lakini maadamu wewe umesema you are responsible, wako chini yako, basi utaacha. Basi jambo hilo likamfurahisha sana. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomaliza kuoga na kuswali rakaa 8, akaelekea, ashaingia Makka, akashika njia kuelekea mbele ya Al-Kaaba. Asema thumma ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Masjid al-Haram wal-muhajirun wal-ansar baina yadayhi wa khalfuhu wa hawlahu yuhalliluna wa yukabbirun. Na wamemzunguka Mtume sallallahu alayhi wasallam wakileta takbir na tahlil, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, la ilaha. Sasa ile hamasa na furaha, wakafika mpaka al-Kaaba. Wakifika pale, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akafika mbele ya Hajar al-Aswad, akataka kufanya tawaf. Lakini huku kufanya tawaf, Kaaba yote imezungukwa na masanamu, na ndani ya al-Kaaba pia zimechorwa picha ya masanamu, na ndani pia kuna masanamu. Hasa katika hali kama hiyo, Ar-Rasul atafanya vipi tawaf? Wakaangaliana wakisema waanze, kila mmoja angojea kuangalia Rasul atafanya tawaf ama afanye. Ar-Rasul akainuka na ngamia wake, yuko juu, yaona Kaaba imezungukwa na masanamu hao wote. Akaja mpaka sehemu mtu anza tawaf, lakini Rasul akiangalia huku akiangalia kule, masanamu wamezunguka al-Kaaba. Tutaendelea kesho inshallah.